Unaona hauna pesa, wakati mwingine unashindwa kufanya kwa sababu ukiangalia, unaangalia kwa sababu unaangalia, unasema upako ukija pesa sio shida. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Bwana, ninakubali hivyo hivyo. Baba, tenda kwa utukufu wako sasa. Mashujaa wako leo wamekusanyika, hakuna aliyewaalika isipokuwa upako umewasababisha wawepo, ili wapotee tena, ili wapate kitu cha thamani, sio kupotea. Hakuna atakayepotea. Upako wa ajabu unakuja juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Huu mstari wa mbele huu uliosimama mbele yangu hapa, na mstari uliyeko nyuma kabisa kule. Sasa hivi hapa upako uanze kutembea, uanze kutembea, uanze kutembea, uanze kupewa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hata huko nyuma, huko nyuma, huko huko, upako uje juu yako. Anze kuanzia leo, pokea upako makoshekete la kakakaka kwa jina la Yesu. Upako juu ya mtu, juu ya mtu, juu ya mtu, juu ya mtu, juu ya mtu leo. Wengine pengine ulikuwa na hofu ya kuanzisha huduma. Hiyo huduma sio kazi sana, upako ukija juu yako. Unawaza nitaanzaje maisha, nitawezaje, mimi ni mdogo, sio sababu. Pengine unasema mpaka nijipange, yaani mawazo ya kibinadamu. Kweli kabisa ni ya kibinadamu. La kaposhaka, Bwana amekuleta leo kwa sababu kuna kitu special kwa ajili yako. Ndio unaweza ukagundua, ndio maana nimesikia kusukumwa kwenda ibadani leo. Upako ukija, swala la kufungua waliofungwa sio kazi. Swala la kuhubiri injili yenye matokeo sio kazi. Upako ukija, kuimba, kutunga nyimbo sio kazi. Upako ukija, kupata pesa sio kazi. Upako ukija, kutabiri sio kazi.